Dunia tuliopo ni dunia ambayo ni uwanja mpana sana uliojaa vitu vingi. Kuna vitu vya kukufurahisha, lakini pia kuna vitu ambavyo vinao uwezo wa kukutoa machozi katika dunia hii ambayo tupo. So katika mwaka huu wa 2022 toka umeanza, najua kuna vitu vingi ambavyo umekutana navyo. Kuna vile ambavyo vimekushangaza, lakini najua hii ndiyo itakuwa kiboko na itakushangaza zaidi. Hivi umekutana na story ama umewahi kusikia story ya mama aliyemzalia mtoto mwanae, yani mama kamzalia mtoto mwanae wa kumzaa? Sasa hii ni story ambayo imeibuka na ni ya kushangaza kumhusu mwanadada anaitwa Marie Arnold mwenye umri wa miaka 54 kutoka nchini Australia, ambaye ameamua kumbebea mimba mwanae huyo wa kumzaa ambaye anaitwa Megan mwenye umri wa miaka 28 na kuzaa mjukuu wake wa kiume mwenye afya njema, na amezaa tarehe 13 ya mwezi huu wa Januari. Asa mkasa mzima ulikuwaje? Megan wakati akiwa na umri wa miaka 17 aligundulika kuwa hana mfuko wa uzazi, yani uterus. Hivyo ina maana kwamba hata period haingii kila mwezi na kamwe asingeweza kuja kubeba mimba na kuzaa. Hata hivyo, licha ya changamoto za hapa na pale, lakini madaktari waligundua kuwa bado ovari zake zinafanya kazi, hivyo baadaye akiamua bado anao uwezo wa kupata mtoto wake mwenyewe, yani kibiological child, ikiwa atatokea mwanamke mwingine wa kumsaidia kumbebea mimba. Mwaka 2015 akakutana na jamaa ambaye pichani unamtazama, ambaye kwa sasa ndiye mmewe. Jamaa alipojua changamoto za mkewe, wakakubaliana watafute mwanamke wa kuwasaidia kuwabebea mimba, ambapo alipatikana nchini Canada kupitia agency fulani. Mimba ilibebwa na lakini mtoto akiwa na wiki 21 tu akafariki. Kisha janga la corona lilipoingia ndio kabisa Megan akaanza kukata tamaa, maana ilikuwa ngumu hata kusafiri nje ya nchi. Najua nakumbuka zile lockdown zilivyokuwa zinawekwa na mataifa mbalimbali ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Asamalia alipoona binti yake huyo hana furaha muda mwingi baada ya kuamini hata kuja kupata mtoto wake mwenyewe maishani, akafanya utafiti kidogo na kuambiwa licha ya kuwa tayari yeye ana umri wa miaka 54 na alishazaa watoto watano, lakini bado anao uwezo wa kumsaidia kumbebea mimba mwanae huyo wa kumzaa. Maria alienda hospitalini kupandikizwa embryo, yani kintete kilichotokana na yai la mwanae na mkwe wake. Alipandikizwa mara tatu, lakini zote haikufua dafu, yani hazikufaulu, ikashindikana, na mara ya nne ndiyo ikakubali na kuleta matokeo. Na ndiyo hii picha ambayo mtoto namuona hapa akiwa ni mtoto mwenye tabasamu kazaliwa, unajua. Na hii picha ambayo unaiona hapa ni mtu na mama mkwe na mkwe wake. So hiyo ni moja kati ya story ambayo najua toka mwaka umeanza haujawahi kusikia, haujawahi kukutana nayo, na nimekusogezea kutokea hapa EMTV News. Mimi ni Erasto Mashauri. Cha msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya EMTV News ili uweze kuendelea kupata habari na matukio mbalimbali ya dunia. I'm out.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.